Kufuatia utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kutaka hospitali mpya ya rufaa ya mkoa wa Katavi kuanza kutumika kuanzia Januari 1 mwaka huu, tafrani imetokea baada ya kubainika kuhamishwa vifaa tiba na samani za hospitali ya wilaya Mpanda iliyokuwa ikitumika kama hospitali ya rufaa. Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda wameadhimia kuiandikia barua ofisi ya katibu tawala mkoa wa Katavi kuomba kuharakisha makabidhiano ya hospitali hiyo kwa utaratibu uliotumika wakati wakikabidhiana hapo awali.
Muomba katibu tawala wa mkoa kuingilia kati mgogoro wa makabidhiano ya hospitali ya wilaya ili makubaliano ya awali wakati wa makabidhiano yote yaweze kufikiwa kwa wakati.
Mwenyekiti wa baraza la madiwani mstahiki meya wa manispaa ya Mpanda Haidari Sumri akiendesha mjadala wa kupata maoni ya pamoja ya wajumbe wa baraza hilo, ambapo kwa pamoja wameadhimia kuharakisha makabidhiano ya hospitali hiyo baada ya kubaini kuwa baadhi ya vifaa tiba vinahamishwa kwenye hospitali mpya ya rufaa.
Waheshimiwa madiwani walichosisitiza ni kwamba utaratibu ambao ulitumika kuikabidhi ile hospitali kwa mkoa, basi ndo utaratibu huo huo utumike kuirejesha hospitali kwa manispaa ya Mpanda. Na kama kuna changamoto ndogo ndogo za mahitaji kwa hospitali ya mkoa, basi ni vizuri kwa kupitia utaratibu ule ule vikarekodiwa vifaa vyote ambavyo vitakuwa ni mahitaji kwa hospitali ya mkoa vikaenda, na baadaye baada ya wao kupata hivyo vifaa vya kutosheleza kwenye hospitali yao, basi vile vifaa virejeshwe kwa manispaa ya Mpanda. Na tunasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wote tunahudumia wananchi wale wale. Kwa hiyo kikubwa hapa ni utaratibu ufuatwe, na tunafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja kwenye ziara yake, maelekezo aliyatoa na yalikuwa yana mwelekeo huo huo. Kwa hiyo tunaomba tuzingatie maelekezo ya Waziri Mkuu, lakini tuwaombe wenzetu ambao walikuwa wanaitumia hiyo hospitali, kama sisi tulivyowakabidhi kwa kufuata utaratibu ule na MOU ipo, basi na wao watukabidhi kwa kufuata utaratibu ule ule ambao sisi tulifanya awali.
Baadhi ya wajumbe wa baraza la madiwani wamevitaja baadhi ya vifaa tiba vilivyohamishwa.
Kitendo kinachoendelea sasa cha kujaribu kuchukua mali kinyume cha utaratibu ni kufanya jambo, ni kutengeneza mgogoro usiokuwa wa lazima. Na sasa hapa karibuni kumekuwa na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu jinsi gani ambavyo utaratibu mzima ufanyike, wa handing over note ufanyike. Nadhani maelekezo yale ni ya msingi sana kuzingatiwa na usiwepo mgogoro wowote. Hawa wote ni watumishi wa umma. Sasa mgogoro wa namna yoyote unamwathiri zaidi mlengo ambaye ndio mkazi wa Katavi na Mtanzania yeyote ambaye anaweza ka access kutumia huduma za afya. Kwangu mimi wamalize mgogoro huu kiutu uzima, tena wakijua kabisa kwamba wana dhamana kama watumishi wa umma. Kwangu mimi nalifahamu hivyo na napenda kutoa rai hiyo.
Kumekuwa mkanganyiko kidogo wa makabidhiano, lakini vifaa kuonekana kwamba vifaa vilivyokuwepo hospitali ya wilaya kwa sasa vifaa vile vinahamishwa kwenda hospitali ya mkoa, jambo ambalo sasa linaleta ukakasi kidogo, kwa maana ya kwamba kiutendaji wa kazi wale watakao kwenda pale wakikabidhiwa watafanya kazi namna gani? Kwa sababu ninavyoona mimi ni kwamba wale watu hospitali ya rufaa ya mkoa ambao kwa sasa wanaondoka pale, wamefika pale wakaikuta ile hospitali ipo, wakakuta vitu vipo ambavyo ni vitendea kazi kwa wananchi wetu, kwa maana ya vifaa tiba na mengineyo.